Katika hali isiyokuwa ya kawaida, bibi mmoja ajulikanaye kwa jina la Selefina Mbulwa wa huko Mara amekuwa akiishi bila kunywa maji. Inaelezwa kuwa bibi huyo mwenye umri wa miaka 102 ameweza kufikia umri huo licha ya kutokunywa maji. Pendo Mwakembe anatusimulia zaidi hii taarifa.
Maji ni uhai, lakini huu ni tofauti kabisa kwa Bi Selefina mwenye umri wa miaka 102 ambaye anapatikana katika kijiji cha Buganjo kilichopo kata ya Bukwe wilayani Rorya mkoani Mara. TBC imefika nyumbani kwa bibi huyu ili kujua undani wa chanzo cha yeye kuwa hivyo, lakini kwa bahati mbaya ikamkuta akiwa hajisikii vizuri kulingana na umri wake, hali inayomlazimu kijana wake kuzungumza kwa niaba.
Mama amezaliwa mwaka 1918 katika kijiji cha Panyako, kata ya Goribe, tarafa ya Girango, wilaya ya Rorya. Alibahatika kupata watoto 12. Yeye maisha yake nyakati zote akisikia kiu anakunywa ni uji, uji wa baridi, ndio maisha yake, yani kila muda ni uji.
Nini chanzo cha mama huyu kuacha kunywa maji?
Wakati alikuwa msichana alienda malishoni. Wakati wa kwenda malishoni alisikia kiu, alitega mkono wake kwenye mkojo wa ng'ombe. Ng'ombe ilikuwa inakojoa. Sasa ile mkono baada ya kushika akapeleka mdomoni, akameza yale mkojo, yani akanywa mkojo wa ng'ombe. Sasa baada ya kunywa mkojo wa ng'ombe alisikia koromeo kama inakatakata, alisikia maumivu ya koromeo. Mimi nimezaliwa nikakuta anaishi hivyo. Kwa hiyo na mimi sasa hivi hii ni mwaka wangu wa 56. Dawa anatumia nani uji, anameza kwa uji.
Familia inamzungumziaje bibi huyu?
Sasa kwa chakula anachopenda sana kula ni anakula ugali, samaki, maziwa, uji.
Tofauti na maji, kwanza macho bado ni mazima kabisa. Pili, akili ijapotea. Tatu, meno naye ni mazima kabisa, hata umpe mahindi ya kiasi gani anatafuna, hata moa.
Uongozi wa kijiji unapata fursa pia ya kumwelezea bibi huyu.
Imetokea kwamba mimi sikuwa naye karibu sana, lakini hatumii maji kabisa, na nikawa nikashangaa naishiishije, kwa sababu mazingira yake ya kutokunywa maji, maji na sehemu yake, kila chochote kilichowekwa ambacho kinatumiwa na binadamu waga kinakuwa na sehemu yake ya kwenda. Sasa kama anakunywa maji, nataka nijue, sijui haja ya mkojo anapataje.
Maji ni uhai, lakini nakuwaje kauli hii inakinzana? Mganga mkuu wa manispaa ya Musoma Daktari Sisti Augusto anaelezea.
Si kweli mama yule hanywi maji, anakunywa maji kwa njia nyingine, kama vile anavyosema anakunywa uji. Ndani ya uji kuna maji, vimiminika vingine vinakuwa na maji kama vile supu, kama anakunywa supu, kama anakunywa chai, ndani yake kunakuwa kuna maji.
Ama kwa hakika dunia ina maajabu yake. Pendo Mwakembe, TBC, Aridhio.